Ukitazama Yanga ambao ni wenyeji kwenye hii mechi, kwa asilimia kubwa wamekuwa na ubora katika maeneo yote, licha ya kuwa na wao mistake za hapa na pale kwenye defenders wao wana changamoto, lakini changamoto hizo wanazipata kutokana na mpinzani wa aina gani? Je, ni Simba au MC Alger na wengine? Unakuja kuangalia kwamba Young Africans imekuwa na utajiri mkubwa wa kuweza kufunga magoli, utajiri huo ambao Simba Sports Club kwao hawana, si ndio? Kwenye eneo la ufungaji Young Africans nawapa nafasi kubwa ya kuwa na ubora katika eneo hilo, kwa sababu wana utajiri wa watu wengi katika eneo hilo. Eneo la midfielders wao kwa asilimia kubwa wamekuwa na ubora mkubwa, kwa maana kwamba Dr. Khalid Aucho mmoja kati ya midfielders ambao wamekuwa na ubora mkubwa wa kuifanya timu aidha kujilinda kwa ubora na kuwa director wa mashambulizi yote. Unalipata vizuri. Lakini director namba moja ni Djigui Diarra. Katika miaka yote tangu yuko Young Africans kwenye dabi zote, mbali na kwamba zipo ambazo ameruhusu magoli, lakini unaona ubora au ushindi wa asilimia 50 kwa Yanga unaanzia kwa golikipa Djigui Diarra. Hii ni tofauti na namna ambavyo upande wa Simba ulivyo. Ukitazama kiufundi kwa Simba, ni timu ambayo kama inakutana na opponent ambaye anaruhusu pressure, Simba ni rahisi sana kufanya makosa zaidi kuliko Yanga kwenye eneo zima la kujilinda.
Simba
Ni rahisi sana kufanya makosa kwenye eneo zima la kujilinda tofauti na Young Africans. Hii timu ndio pekee ambayo inaongoza mpaka dakika kujifunga magoli mawili ligi kuu. Hii timu pekee ambayo madefenders wake wameonekana kufanya makosa katika mashindano ya kimataifa. Uongo kweli? Yaani pressing kwa kubwa tu, mistake dakika mbili. Licha ya kuwa na kili wazi kwamba Simba eneo zima la golikipa wanaye golikipa bora sana. Siwezi kulipinga hilo kivyo vyote vile.
Wanamzidi Djigui Diarra kwa sasa.
Kitakwimu mpaka hivi sasa Djigui Diarra ameachwa, kwa maana kwamba clean sheet za Musa Kamara ni nyingi, lakini haimaanishi kwamba Djigui Diarra ni kipa mbovu. No. Golikipa bora nchini Tanzania namba moja ni Djigui Diarra. Yaani siwezi kumpuuza au kumpotezea heshima, hapana. Unanipata vizuri? Licha ya kuwa msimu huu amekuwa na mistake, yes, ambazo anazo, lakini clean sheet ni kweli amezidiwa. Kuna wakati unaweza ukawa na clean sheet nyingi lakini sio bora. Sasa ni mapema kusema leo Djigui Diarra ni golikipa wa kawaida, kwa sababu ambacho amekifanya kwenye nchi ni zaidi ya Musa Kamara ambaye ndio msimu wake wa kwanza. Sasa eneo lile nishalimaliza, hakuna doubt. Eneo zima la midfielders kwa Fabrice Luamba Ngoma na Sheikh Yusuf Kagoma, kiukweli wamekuwa na ubora, lakini mistake kubwa ni za kufanya madhambi sana wanaporuhusu pressure ya mpinzani kupita eneo lile la kati. Utakuja kuona Kagoma, yes, anakaba, anakwenda mazima, mwisho wa siku anaweza kuigharimu timu kwa maana kwamba kupata kadi. Ni mashaka yangu makubwa kama game itakuwa na pressing kubwa sana, ninaona kabisa kwamba kwenye eneo lile kunaweza kuwa kuna changamoto kubwa sana. Mfano, kama Arajiga angekuwa yuko vyema 100%, Fabrice Luamba Ngoma mechi ya Kosa ilikuwa naikosa. Sawa? Kwenye mechi ya Simba na Azam, kama Arajiga angekuwa 100%, maana mimi nilimpa kwenye 10, nilimpa 9 ya 10, angemaliza 100, Ngoma alikuwa anakula umeme. Alikichafua sana negative kati. Na mwamuzi inawezekana alijua kabisa mbele kuna dabi, hawa watu wana mtu mwingine nje kule, atacheza nani? Unanipata vizuri? Kwa sababu leo ukiangalia Kagoma ukimweka na Mavambo akutane na Young Africans, goli nyingi. Kwa sababu shida Mavambo ana shida kwenda kukaba, ana shida ya kupiga pasi elekezi, ana uwezo wa kupiga square pasi tu za pembeni, lakini ubora wa kupiga deep pass, unajua moja kati ya sababu ambayo imesababisha hata kama ni mapungufu ya waamuzi wanapokutana kwenye mechi za Simba, ambaye anasababisha mifaulo ya penalty kupiga pasi deep elekezi ni Fabrice Ngoma. Yaani Ngoma anajua kupiga pasi chonganishi. Mwisho wa siku waamuzi muda wote wanaleta penalty, ngwa Simba kapata penalty.
Pasi gonga.
Sasa ukimkosa mtu wa aina ile ni shida. Lakini ukweli usiopingika, midfielders wa Simba kwenye eneo lile wanajitahidi kwa sehemu vizuri kabisa, vizuri mno. Na kama Simba ingempata defensive midfielders ambaye anafika kwa wakati, Unajua shida ya namba 6, amini sifa yake cha kwanza ufike kwa wakati kwenye kukaba gepu. Yaani unakuwa unacheza sana mchezaji ambaye amepata kadi ya njano. Sifa ya mchezaji ambaye amepata kadi ya njano ni kuwahi kwenye matukio, yeye ndo afanyiwe faulo. Sasa kama pressing ya Yanga ikiwa iko bora zaidi, unamuonaje Sheka Yusufu Kagoma? Unamuonaje Ngoma? Wanaipata vizuri. Sisemi kwamba ni midfielders ambao wa kawaida, no, wanajitahidi kwa ubora wao. Hilo ni kwenye zima la midfielders wa Simba. Kama akikutana na pressing ya hali ya juu, cha kwanza wakipitwa wale, kwa sababu Abdulrazak Hamza yes ni mtulivu kwenye kufanya maamuzi, ila spidi yake ndogo. Unaipata vizuri? Mechi zote ambazo alikuwa anacheza Henock Inonga pamoja na Joash Ochieng Onyango walikuwa wanaelekezana. Shida ya Simba ambayo kuna muda inawagharimu, kama wanashambuliwa wakipigwa transitional attack, anakuwa hayupo wa kumwelekeza mwenzie, nenda kamalize, mimi nakuja kumalizia, kaanze kazi, mimi nipo. Ndio ile goli la Feitoto lile. Simba wanashambulia, Feitoto kachungulia, kapiga nyuma yao. Baada ya pale hakuna mtu ambaye alijua kabisa sasa hapa nani namba 4 yuko juu, mimi namba 5 nikae nyuma kumaliza Zidane asiende popote. Unalipata ninachosema? Bahati nzuri kwa sababu Zidane alifunga. Maana kama singefunga pale ilikuwa ni Musa Kamara kadi nyekundu. Kwa sababu ilikuwa ni alicheza mchezo hatarishi, alinyanyua meno yote kwa Zidane Sereri. Unanipata vizuri? Lakini kiufundi issue zima ya attack midfielders wa Simba. Simba kama wangeenda mbali zaidi, wangempata mtu sahihi ambaye anacheza winga, ambaye anafunga magoli. Kibu Dennis ilikuwa ni kwa heri. Unanipata vizuri? Kibu anaisaidia Simba kwenye eneo zima la kushambulia sawa, lakini eneo ambalo anacheza hata kama anaisaidia Simba, duniani kote mawinga na wanafunga sana. Sasa sijajua yeye nini kimemkuta. Unanipata vizuri? Kwa sababu ilibidi tuone kwenye mechi takribani 40 tuone Kibu Dennis ana goli hata 8 ya 20 au ngapi kwa eneo analocheza. Unanipata vizuri? Ndio maana nikasema Simba mbali na kumfanya Kibu Dennis kumsifia, lakini bado ni anguko. Kwa sababu moja kati ya hasara ndani ya Simba ni kutokana na Kibu Dennis kutofunga. Kuna mechi ambazo yeye kama attack midfielder lazima afunge aisaidie timu. Unanipata vizuri? Huwezi kunielewa kama mfia timu. Unanipata vizuri?
Kwa maana hiyo Ambokile, kabla hujataka kwenda mbali sana, unataka kuizungumzia Simba kwenye eneo la defensive midfield hawana natural number 6 box to box midfield.
Namba 6 mwenye quality ya kufika kwa wakati kwenye matukio bado ni changamoto. Yaani kukava kwenye space bado utaona Simba wanamisi mtu mmoja kwa aitwa Flaga Vieira. Flaga Vieira mkata umeme au Tadeo Lwanga, licha kwa anacheza alafu sana, lakini kufika kwenye nafasi kwa wakati. Wasubuhi utaona lugha gonga na tarehe 8 sio mbali.
Tasikia GSM GSM.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo sasa kwenye attacking huko bado kuna changamoto kwa Simba. Ndio maana naendelea kusema kila siku Simba wanatakiwa kuombea sana safu ya ushambuliaji wao kuwa na siku nzuri kazini kwenye mechi na Yanga au kwenye mechi ambazo zimebakia hizi, ili waweze kutimiza lengo lao ambalo kama ni kweli wanaotaka ubingwa au wanajenga timu. Kwa sababu bado ukiangalia Ateba ni 50 kwa 50. Mshambuliaji ambaye amekosa magoli mengi mpaka dakika hii ni Leonel Ateba. Magoli mengi sana amekosa. Sasa ni eneo ambalo lina shida kwa Simba Sports Club tofauti na kwa Young Africans. Leo Yanga ukimchukua mtu mmoja, mchango wake wa magoli na assist ana 17.
Prince Dube.
Unaelewa vizuri? Anayemfuatia si Mzize sijui. Bado si kuna Pacome Zouzoua. Msiba huo ukigusa wenye 4 4 3 5 ngapi wako wa kutosha. Wewe kwako unao wangapi? Ukiondoa kujifunga la Chasambi na Kevin Kijili ambaye hatujui yuko wapi. Si unaelewa vizuri? Wewe kwako hao wenye mbili mbili unao wangapi? Maana ukimtoa Ateba, ukimtoa Jean Charles Ahoua, unamkuta Kapombe. Shabasi na goli ngapi? Unamkuta ndio huyo nani Ngoma na goli 2 sijui. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona bado hakuna uwiano wa usawa licha kuwa hii ni dabi. Dabi ya mechi 4 imekuwa na mwenyewe Young Africans. Sawa? Tunasubiri dabi hii ambayo bado ukiangalia kwenye makaratasi bado inayo Young Africa. Kwa Kwa wakuja kuprove wrong kwamba dabi haina mwenyewe ni wanalunyasi Simba Sports Club. Assalamu alaikum.
Kwa namna sasa ambavyo umezungumzia tactically, umezungumzia defensive, tutarajie mchezo wa namna gani? General.
Ni mechi tamu sana, lakini kikubwa niseme hii mechi naendelea kuomba sana kwamba mwamuzi awe Arajiga. Hii mechi ni maombi yangu makubwa sana, ili Watanzania, ili washabiki, ili waliolipia ving'amuzi waone uhondo na utamu wa kandanda. Hii mechi achezeshe Arajiga. Hii mechi achezeshe Arajiga. Lakini kuwashinda sana kamati ya waamuzi, wampe Etugu Bei Ramadhani Kayoko.
Arudie tena kwenye tena, afungiwe tena.
Acheze ndio. Achezeshe. Yes. Afungiwe wapi? Mbona achezesha mechi mpaka dakika hii?
Wakasema kutakuwa hakuna amani.
Amani ya wapi? Amani ya wapi? Kwa sababu unajua kuna muda yani hata wewe na mwamuzi bora vipi, kama huna timu bora utafungwa tu. Wanipata vizuri? Kwa hiyo mimi ninachoombea mwamuzi namba 1 Arajiga, hii mechi inamuhusu hii mechi. Ili tusiingie kwenye aibu ya ligi yetu ya 4. Hii mechi inabidi achezeshe Arajiga, tupate heshima ya boli. Licha kuwa naye ni binadamu, lakini ukiangalia una enjoy namna ambavyo Arajiga anavyofanya maamuzi yake. Unaona? Mfano mechi iliyopita Azam wao Simba alikuwa anaamini penalty tu kama 3 hivi. Mwamuzi akasema she, cheza ni mpira, acheni utoto. Iko namna. Natamani sana Arajiga mechi hii aweze kuwa mwamuzi. Mazingira ya Yanga. Yanga ilikuwa ipo kwenye kipindi cha mpito kikubwa sana. Wanipata vizuri. Na mfano ikatokea leo Yanga hii isichukue ubingwa mbele ya Simba hii, viongozi wa Yanga wote inabidi waachie madaraka.
We
Haya, sioni haja ya kuendelea kubaki.
injinia huyu huyu
Sioni haja. Sioni haja engineer kama Yanga ikitokea leo ipoteza ubingwa msimu huu mbele ya Simba hii unga unga mwana akitoka mmoja hamna mtu. Haiwezekani. Haiwezekani. Engineer inabidi atakuwa amekosea pakubwa sana wana Yanga Afrika.
inabidi ajiuzuru.
Mapema, yani itabidi aondoke kwa sababu atakuwa amewakosea wana Yanga pakubwa sana. She, hii Simba ukiondoa washabiki ambao ushatengenezwa kwa sababu ya matokeo chanya na kuchukua ubingwa, lakini hii Simba ni ya kawaida. Ni ya kawaida sana. Ndio maana nikasema wewe ingekuwa Simba ina wachezaji wa Singida Black Stars leo hii, Yanga ingeogopa kuingia uwanjani.
AMBOKILE, tuwarejee mashabiki wa timu zote mbili ambao sasa hivi wameonekana kama wana kasumba fulani hivi ya kuendekeza sana hisia zao baada ya mechi. Wanaweza kuongea maneno ambayo mengine yanakuwa ni ambayo hayana au ustaarabu au hayana na kauli nzuri katika vyombo vya habari au media. Tunatamani sana tuzungumzie hilo kwa baadhi ya mashabiki ambao wanavunja kabisa miiko ya media wakizungumza, huwa wanazungumza vitu kwa pressure zao, kwa hisia zao.
Yeah, kwanza ukiangalia washabiki ambao wametoka kuongea mambo ya hovyo hivi karibuni, hawa ndio wametuthibitishia kwamba ligi yetu ina upangaji wa matokeo. Umenipata vizuri? Kwa sababu mtu anakuambia mimi niliamini kabisa kwamba tunakwenda kushinda. Aliyekwambia nani? Hiyo itakuwa ni ligi? Hapana, sio ligi. Lazima uheshimu mpinzani. Madhara ya kwenda mfukoni, ya kuweka kwenda na matokeo mfukoni ndo haya. Lakini hili jambo kutokea kwa Simba sio la kushangaza. Ni maisha ambayo baadhi ya wanachama wa ovyo ndani ya Simba wameyazoea. Simba inaongozwa kwa baadhi ya wanachama kuongea lugha chafu kwenye vyombo vya habari, mpaka na wazee wao waliliki kusema kwamba watang'oa viti tena. Kwenye pesa ya wazee ambao walizungumza hivi karibuni kwamba ikitokea kwa mwenendo huu wa GSM kudhamini timu 8 huenda wakaja wakang'oa viti kwa mara nyingine. Kumbuka ameng'oa viti mara mbili. Hasa ni maisha ambayo baadhi ya wanachama ambao wanaishushia brandi Simba Sports Club. Na ikiwezekana Simba ichukue hatua kali kuweza kuwachukulia hatua ya watu, kuwafungia kabisa wasikanyage viwanjani. Sasa unakuja kushangaa leo mmoja kati ya wanachama ambaye hatujui kama je wamemfuta kweli au vipi. Nilitegemea kuona uongozi kujiweka mbali na kauli za yule mwanachama ambaye amezungumza lugha kama ile. Kwa sababu siku za hivi karibuni wakati kuna mafunzo ya VAR kama sitokosea, mmoja kati ya viongozi wa Simba na anamnukuu Murtaza Mangungu alisema anatamani kumuona Wallace Karia akiendelea kufanyaje kuwa rais wa shirikisho. Anatoka mwanachama anasema Rais Karia hatufai kuwa rais, ana genge lake la wahuni kuiangamiza Simba. Nilitegemea pale Simba atatoka na waraka. Jamani, huyu ambaye amesema sisi hatumjui. Eleweni waledi wa taasisi sasa hapo. Umenipata vizuri? Leo anasema mimi ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Mwanachama na mshabiki wa Simba ametoka hadharani kuzungumza ovyo, chombo ambacho kinasimamia mpira. Management imekaa kimya. Maana yake yule alitumwa na Simba. Sio mnaelewa sijui logic.
Yaani kitendo cha mwanachama wa Simba, maanake hii jambo la ajabu sana. Viongozi wa tawi la bwana yule anakotoka wametoka hadharani na wamemuondoa usemaji wa tawi la VIP Simba. Wamempa jamaa anaitwa nani huyu, mzee wa saruti, wamempa. Management ya Simba haijatoka na waraka wowote. Hii ni aibu ya nchi.
Kwenda kusema
Nilitegemea kuona viongozi wa Simba wanatoka hadharani, aliyesema sisi sio mwanachama wetu, mbona tushamfungia siku nyingi, tunajitenga na kauli ya bwana fulani. Sijui unanielewa?
Nakuelewa Ambokile.
Kwa sababu Mangungu alisema anatamani kuona hizo klipu zipo na nyewe mlienda kwenye hiyo press, si ndio? Tena mpaka engineer naye alikuwemo. Wanapendekeza Karia aendelee kuwa kiongozi wa mpira nchi hii. Ameyafanya mambo makubwa. Leo anatoka mwanachama wa Simba anamkashifu rais. Kwa nini uongozi wa Simba husemi? Watanielewa wasomi ambao wameelewa masuala mazima ya management administration. Watanielewa hapa.
Kina pia hapo.
Wananipata vizuri? Mbali na PR. Yaani leo ilibidi tuone Ahmedally anatoka hadharani. Kwa sababu unajua amekwenda kugusa mzizi wa usimamizi wa mpira nchini Tanzania. Sawa, maana yake Simba ni mwanachama wa TFF. Si ndio? Sasa kama mwanachama wa TFF mmoja kati yenu ametoka kuharibu taasisi ambayo nyie mnaisikiliza kivyovyote vile, wasimamizi wa mpira wamekaa kimya. Sasa ni rasmi, mwanachama aliye mtukana Karia yule alitumwa na Simba. Kwa nini Simba hawajatoa waraka wowote wa kujitenga na kauli ya mwanachama yule?
Ambokile mwanachama aliomba radhi, hiyo tunaichukuliaje kwa upande wake?
Kuomba radhi hiyo ni la kwake yeye. Kumbuka anasema mimi ni mtu wa fulani. Mfano leo nikatokea mimi nimefanya jambo la ovyo kwenye taasisi yangu. Taasisi yangu ikishindwa kusema bwana alichokisema bwana Ambokile sio sahihi, hakiendani na ofisi yetu, maana yake kampuni imenituma. Unanipata vizuri?
Kupata.
Sasa kitendo cha bwana yule, si ndio, kukashifu Karia na bodi ya ligi, uongozi wa Simba kukaa kimya unatupa mashaka. Mbona ni issue simple sana. Na nimeshangaa nyie waandishi hamjaenda kuhoji Simba, kwa nini mmeshindwa kusafisha brandi yenu ambayo imechafuliwa na mtu fulani ambaye amesema Karia ana mpango mkakati wa kuwaumiza nyie msichukue ubingwa msimu huu. Kweli Simba kuchukua ubingwa msimu huu kweli? Yaani kweli Karia wa kutukanwa kwa sababu ya hii Simba? Yaani akitoka Mpanzu hakuna anayeingia? Haiwezekani. Unanipata vizuri? Kwa hiyo huu ni tamani kuona haya mambo yakitokea mapema kabisa, kutoa haraka haraka. Sasa hata kama walimfungia watoke, mwanachama aliyekuwa mwanachama wetu aliyemfungia siku fulani ambaye amejihusisha kwenye jambo fulani, bado kama uongozi wa timu yetu tunathibitisha huyu bado yupo kwenye kifungo na hatumtambui kama mwanachama. Kwishnei. Unanipata vizuri?
Kupata.
Sasa maki ni issue simple kabisa. Haya, waandishi kama ujini Mangungu.
Ambokile, nilikuwa nataka tuzungumzie kitaalamu sasa tunapoelekea kwenye dabi, kitaalamu in football way.